Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports? Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169. Kwa mara nyingine tena tunakuletea habari moto moto, habari kimkim ambazo zenye mashamsham tele ndani yake, ambapo leo tutazungumzia sehemu kubwa ya soka la Tanzania bara, ambapo hivi karibuni tunaelekea kwenye mwisho wa msimu huu wa mwaka 2020-21, ambapo bado ligi inaendelea na timu zinaendelea kumenyana na michezo ikibaki michache zaidi, ikisalia michache zaidi, huku Simba akionekana ni kinara wa kuongoza kwenye ligi hii ya Tanzania bara na wakifuatiwa na Da Young Africans. Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 ambaye nakwenda kukuelezea moja kwa moja juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea hapo baadaye, ama ambacho watu wengi wamekuwa wakihisi ama wengi wakiwa wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinakwenda kujiri after this season, baada ya msimu huu kuisha, ni sajili gani zitafanyika, ni nani atasajiliwa wapi na nani atakwenda wapi. Tumekuwa tukishuhudia vuguvugu kubwa ambalo hivi sasa limetamba dhidi ya mchezaji ambaye anataka kufananishiwa historia yake na ile ambayo iliwahi kutokea kwa Feisal Salum Fei Toto, ambapo aliwahi kusajiliwa na Azam, mara akaonekana na jezi ya Singida na baadaye akaangukia Jangwani na mpaka leo hii anakipiga Jangwani. Hivyo hivyo ni kudokeza imemtokea kwa Edward Manyama ambaye yeye pia amepiga picha la Kihindi la aina hiyo, ambapo awali hapo ilidaiwa kwamba Yanga ndio watu ambao wameweza kuzungumza naye vizuri na walikuwa tayari kumpa dau nono, kumpa mkataba ambao angeweza kukichapa msimu ujao pale Jangwani maeneo ya Twiga, akakichape maeneo ya Jangwani pale Young Africans. Lakini hapo hapo Simba ikaonekana pia imeingiza mkono wake na kumsainisha mkataba wa miaka 2, lakini ilivyofika hii juzi tumeshuhudia ana mkataba wa miaka 3 na Azam Football Club, kitu ambacho picha imeendelea kujirudia kwa wachezaji tofauti tofauti. Tumekuwa tukishuhudia wachezaji hapo awali nyuma wakiwa na chemsha bongo za aina hii ama wakiwa na drama tofauti tofauti. Tumekuwa tukishuhudia kina Niyonzima, Mbuyu Twite, Morrison na wengine wengi wengine wengi wengi zaidi. Pia ikumbuke historia pekee ambayo imekuwekwa ni Young na Azam ni pale walipomnunua mchezaji ndani ya mkataba na mchezaji ambaye alikuwa ni professional player wa Tanzania. Hapa namzungumzia Mrisho Khalfan Ngassa Mjomba. Yeye ndio pekee aliyeweka, bado historia yake haijavunjwa na timu yoyote ya kununuliwa kutoka kwenye timu kwenda kwenye timu akiwa na mkataba, nikiwa na maana kwamba mkataba kuvunjwa. Hivyo basi bado sajili zipo nyingi, na hapa tunaangazia zaidi wanajangwani ambao wanakwenda kufanya usajili ambao wa kutisha ili kuweka timu yao kuwa sawa, kitu ambacho kimeweza kuwakwaza wengi. Mashabiki wa Yanga walikuwa wakimtarajia Edward Manyama ambaye alikuwa akitokea Namungo kisha Ruvu Shooting na baadaye kutimkia zake Azam FC, kitu ambacho washabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakijiuliza ni viongozi wao wamekuwa na kasoro gani ama wamekuwa na udhaifu kiasi gani kiasi kwamba ule ubabe wao sasa hivi umetoweka tena na hawaoni tena nafasi ya wao kuwa mabingwa msimu ujao kutokana na namna ambavyo picha limeweza kuanza mapema mno ya kuchukuliwa wachezaji ambao pengine walikuwa kwenye proposal yao. Hapo pia tunaangazia ni nani anakaa nyuma ya Manyama kiasi kwamba mpaka anamshauri au anaweza kumshawishi kiasi hicho kwamba Manyama aliweza kuiacha Namungo akiwa na inashiriki kimataifa na baadaye kutimkia Ruvu Shooting ambayo ilikuwa haishiriki kimataifa, ila baada ya kutimkia huko na hivi sasa hivi baada ya mkataba wake kuisha miezi 6, inaonekana amemaliza mkataba pale wa miezi 6, na baada ya kumaliza mkataba wake wa miezi 6 ameweza kwenda timu nyingine ambayo alikuwa anaitaka. Watu walitarajia wengi sana kwamba atakwenda Yanga SC, na mwisho wa siku ameikacha Yanga pamoja na Simba na kwenda Azam FC. Pengine labda Azam ameweka dau nono, dau la kutosha ambalo limeweza kumshawishi na baadaye kutimkia huko Azam FC. Picha kama hili limekuwa likijirudia mara kwa mara, tumekuwa tukishuhudia wachezaji kadhaa wa kadha ambapo wanayanga wenyewe ni mashahidi ama mashabiki wa soka Tanzania bara na visiwani watakuwa ni mashahidi pale ambapo Feisal Salum Toto ama Faisal Salum Abdalla, ambapo alipokuwa akisajiliwa aliweza kutambulishwa na jezi tatu na baadaye kuangukia Jangwani maeneo ya Twiga pale, na sasa hivi anakiputa Yanga Africans. Pia hivyo hivyo ilikuwa kwa Mbuyu Twite, hivyo hivyo ilikuwa kwa Haruna Niyonzima Hakizimana, bado na wachezaji wengine na wengine wengi. Hivi juzi pia tulishuhudia Kalinyo aliposhuka na wawakilishi kadhaa wa timu kutoka pembezoni walienda pia kutaka kumpokea ili kuweza kufanya mambo tofauti tofauti. Pia hii imekuwa kidogo yenye vuguvugu, sio kama ile ambayo aliweza kuisababisha BM3 Bernard Morrison kipindi kile anatoka kutoka Young Africans na kuhamia Simba Sports Club. Hii inaonekana utawala wa Yanga hivi sasa kama una shake ama unalegalega, kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakikipiga vita sana, na inaonekana uongozi bado haujalichukulia tahimu ili swala muhimu kabisa la usajili, na hapo inaonekana kabisa kwamba nguvu ni ndogo.